Tafadhali usisahau kubonyeza alama subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayokuja. Asante sana.
Hapo awali kabla ya striker Mganda Emmanuel Arnold Okwi kuondoka katika kikosi cha Simba, basi kocha alikuwa akikitaja kikosi ambacho ni first 11, na ukimkosa Okwi basi maswali yatakuwa ni mengi na wengine hata kuumia, kwa nini Okwi hajawekwa first 11, labda kwa nini ameanzia benchi ama hajatajwa kabisa katika kikosi. Kwani alikuwa ni mshambuliaji machachari na hatari kabisa. Walikuwa wanaunda safu ambao walikuwa mtu tatu, lakini utazani wako watu 300. Hapa alikuwa ni John Bocco, Meddie Kagere pamoja naye Okwi. Lakini sasa hivi imeshuka kiungo nyingine matata bana. Da, ni noma. Amekuwa gumzo katika mechi chache sana. Hapa namzungumzia Sharaf Eldin Shiboub. Bana, huyu jamaa amekuwa ni tishio na nadhani anaweza kuwa tegemeo ndani ya kikosi cha Simba. Tunaamini mengi yatatokea kutokea kwa kiungo huyo. Bana, hapa unaambiwa kwamba Shiboub amempoteza mazima Okwi. Yaani kila mtu ameshamsahau Okwi kwa ajili ya Shiboub. Mimi nakuaminisha kupitia Sports Leo na Sports Lady Ray Kavishe. E bana, aliyekuwa mshambuliaji wa Simba, namzungumzia Mganda Emmanuel Arnold Okwi ambaye amesajiliwa na klabu ya Al Ittihad ya Misri msimu huu, hatashiriki michuano ya kimataifa akiwa na klabu yake hiyo mpya. Hii ina maana kuwa wachezaji wapya wa Simba msimu huu akiwemo Sharaf Shiboub atakuwa amemfunika Okwi kwa kuwa yeye amecheza michezo hiyo na ya kimataifa tofauti na Mganda huyo, namzungumzia Okwi. Nyota huyo amesajiliwa kwa muda wa miaka 2 na ametambulishwa rasmi katika klabu hiyo juzi wakiwa kwenye maandalizi ya msimu mpya. Okwi alisajiliwa na klabu hiyo baada ya mkataba wake na Simba kumalizika na klabu moja kutoka Falme za Kiarabu ilikuwa ikimuhitaji nyota huyo lakini alishindwa, ndipo rais wa Al Ittihad Mohamed Mosselhi amemalizana na mchezaji huyo au amemaliza mchezo huo na kuingia naye mkataba mpaka mwaka 2021. Kwa misimu miwili mfululizo akiwa na klabu ya Simba, Okwi alifanikiwa kushiriki michuano ile ya kombe la shirikisho ambapo waliishia raundi ya pili kwa msimu wa 2017 na 2018 baada ya kutolewa na Al Masry ya Misri. Lakini nyota huyo akiwa na Simba msimu uliopita alipambana na kuweza kuisaidia timu yake kushiriki ligi ya mabingwa Afrika ambapo ilifikia hatua ya robo fainali kwenye michuano hiyo. Hivyo nyota huyo hataweza kutamba kimataifa msimu huu mpaka pale msimu ujao kama timu hiyo itafanya vyema kwenye mechi zake za ligi kuu. Msimu uliopita Al Ittihad ilimaliza ligi ikiwa nafasi ya 11 kwenye msimamo wa ligi huku ikivuna alama 39 tu. Bana, hata hivyo msimu mpya wa ligi unatarajiwa kuanza Oktoba mwaka huu na kumalizika mwezi Mei mwakani. Okwi amewahi kuichezea klabu ya Simba, Yanga, Etoile du Sahel ya Tunisia na SC Villa ya Uganda. Bana, ndo kama hivyo ameshapambania timu hizo. Huyo ni Okwi, na tunasema kwamba Sharafu Elden Shiboub amemfunika kwa sababu msimu huu Okwi hatashiriki mashindano ya mabingwa barani Afrika, lakini Shiboub atashiriki. Hivyo Shiboub anaendelea kupeperuka kimataifa. E bana, hii hapa ndo Simba anakuambia iga ufe, this is next level. Lakini kila mtu anaangalia maslahi yake. Okwi na yeye ni mwanadamu, hivyo ameamua kuangalia maslahi yake na kupita hivi, kwani hataweza kukaa Simba milele. Mimi hapa ni Sports Lady Rehema Kavishe, ukiniita Ray Kavishe basi utakuwa hujakosea. Lakini pia endelea kutufuatilia Sports Leo kwa habari zote kali kutokea viwanjani.